Mimi? Anawezaje kupotea kakangu mimi? Kwa nini asipotee wa kwako? Haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Yaani kwa sababu mmeona mali zishakuwa kubwa, mnataka mumdhulumu, mnataka kuleta dhuluma. Hakuna kitu kama hicho, haiwezekani. Kumbuka kaka yangu, ngao yangu kwake ni kauli isiyo mili vishindo, na mshale ukitupwa tundu liwazi upenya penyewe. Tena wachongaji wamechonga marungu na si mishale tena. Hatini ya kutii na kupa kama rupia. Naomba umrudishe kaka yangu, na nikirudi nikifika hapo nimkute kaka yangu hapo. Usitaki kuniletea majegeka. Mimi mafia zaidi yako, nitakufanyia roho mbaya. Sitaki, nataka kaka yangu, sitaki kusikia chochote. Usi. Kaka yangu mimi anawezaje kupotea kila rahisi? Anawezaje kupotea kaka yangu mimi?
Sasa baba Kingungwe Kinge aka King, sikiliza sasa, hii ndo nyumba yenyewe ya wahusika wakuu.
Watakoma. Ehe. Hii
Sasa hapa baba, kazi ndio inaanza hapa, ni
inaanza kuloga
hatujali mchana wala watatu.
usiku, watatuko.
Twende baba, anatakiwa asifike hata Krismasi.
Nachofanya watu balaa duniani mwaka huu. Mimi ndo MC King, King.
Anatakiwa asifike.
Ukisikia King ndo mimi. Ndio jina langu King.
Sasa hapa baba, tupotee hapa, vyuma tulivyovipiga.
Tupotee. Tupotee.
Kama nilivyotoka kukuambia hapo Chite, sawa? Nataka unitafutie vijana ambao wanaweza wakanisaidia katika kazi yangu ambayo naenda kuifanya. Hilo la kwanza, alafu swala la pili ni kwa ajili ya nguvu za giza. Kwa sababu nguvu za giza yule mganga wa mara ya kwanza sijapenda, kwa sababu kuna vitu hapa nyumbani hapa haviko sawa. Ila kitu ambacho nakuomba unisaidie, wale vijana wa Masaki wale. Kulikuwa na vijana wawili kitu kama hicho. Wale walikuwa wanafanya vizuri kwa sababu nakumbuka yale matukio ambayo tumeyafanya yale matatu ya mwezi wa sita kama nakumbuka, ni kupitia wale vijana. Wale vijana wako vizuri, nimewapenda. Ila sasa kuhusu nguvu za giza sasa pia, naomba basi iwe siri, usimwambie mtu, kwa sababu unapomwambia mtu tayari tunakuwa sisi tunajaribia, anakuwa anajua ni nini kinachoendelea. Kwa kila tunachokifanya usikute kwamba wanakuwa ni watu wao pia, kwa kama tunazungukwa. Sawa? Hivyo basi nakuomba basi unisaidie katika hilo la kwanza na la pili kama hivyo nilivyokuambia, kwa sababu naelekea kwenye kitu kizito sana. Kupotelewa na kaka yangu sio kitu kidogo. Alafu kaka yangu alikuwa na mali nyingi sana. Sawa. Kwa hiyo wameona kwamba wakigeuza kufanya hayo mambo yao wanaweza wakazimiliki wao zile mali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo naomba unisaidie, mimi ndo najiandaa na safari hapa ili niweze kuenda huko ambako sehemu ambako kuna matatizo nikaweze kulikabili hilo swala. Sababu damu bana mzito kuliko maji, sio kweli. Kaka yangu mimi haiwezekani apotee, labda sio mimi. Ila na imani kila kitu kinakuwa sawa.
Ah, asante sana. Wewe Dinyo. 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 Amjo. Ndio nipambane. Wewe kama kawaida. Ah, jambo. Ehe, vipi? Mimi nilikwambiaje kuhusu ndugu? Bwana anapita hapo anakagua. Unaona yule dada anapiga kazi. Ameamka toka asubuhi anapiga kazi, wewe umekaa tu.
Kazi na pia kazi kule, na mimi nilikuwa na kazi kule ndani kule. Sawa.
Sikia sasa, hivi kama nilivyokuambia vihamishe vipange pale kwenye yale maturubai.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa pia huyu dereva wa ile gari asije kuichukua leo.
Ndio.
Unanielewa? Kwa sababu ratiba zake sizielewi. Sasa naomba likae tu hapo hapo.
Ndio.
Kama kuna mazingira ya dereva mwingine nitakupa ripoti.
Ndio.
Alafu kingine ambacho sitaki nikisahau sana, mimi naondoka naenda kwenye matatizo ya babako mkubwa kitokea. Sawa. Wewe unaondoka hapa nyumbani, lakini ninapoondoka na kuachia hii nyumba wewe mwanangu.
Ndio. Ndio.
Ila umeona lile geti la kwanza, mtu yeyote ambaye humfahamu aishie lile geti, asipite ndani, hata ile geti la pili asipite.
Ndio. Ndio ndani. Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Ah, mimi naondoka. Unajua baba. Shemeji yuko wapi? Sinakuuliza shemeji yuko wapi? Napigiwa simu hapa naambiwa kakaangu kapotea. Anapotea vipi kakaangu mimi? Hivi inawezekana kweli kiakili? Eh? Shemeji, hebu niambie inawezekana kweli kiakili? Eh? Nadhani hata wewe imekuumiza pia. Yaani mnanipigia simu za ajabu eti kakako amepotea. Kwa nini kakake Esi asipotee? Eh? Shemeji yuko wapi? Naomba uniambie.
Hata mimi sielewi, umempigia simu dada ghafla tukapata mshtuko adondoka chini, dada amefariki. Na sina msaada wote humu ndani, sasa nafanyaje?
Ni nini ambacho kinaweza kikatokea hapa sasa? Huyo mtoa taarifa mwenyewe ndo huyo amedondoka. Nani naweza nikapata msaada sasa wapi? Mnataka kunichanganya? Eh? Kakaangu mimi anapotea kwenye mazingira ambayo haeleweki, alafu mtu anadondoka. Kimazingira gani? Eh? Yuko ndani.
Ulikuwa wapi muda wote huo?
Nilikuwa kule nalisha kuku.
Mbona si nimekuja sijakuona kwenye kuku hapa?
Hamna, nilikuwa nalisha uone hata unyowe hapo.
Wenyewe sio sababu. Yote 9, 10 tunafanyaje? Kuhusu ombi langu nilokuambia.
Hey, aka. Hey, mimi namuogopa baba.
Babangu namuogopa ana shida gani babangu? Babangu ana shida, baba mwenyewe ndio hivi kasafiri.
Ako.
Haka nini?
Babako mwenyewe mkali, unataka mimi mchili.
Wala usiogope. Yaani mimi babangu wala sio mkaka kaondoka. Yote hizi mali zote hapo unaona zote iko chini yangu mimi. Wewe fanya hivyo ili uweze kuwa na mimi hapa. Mwenzako nakuelewa kinyama.
Sitaki.
Kwani hutaki?
Sitaki.
Yaani nataka hiyo kwa sababu gani hutaki? Yaani nataka hiyo sababu ambayo unafanya wewe sitaki kwanza nikatalie. Kitambo mimi nakwambia nakuelewa sana, afu niambie hutaki kwa sababu gani?
Namuogopa baba yako.
Babangu ndo kasafiri katuachia mjengo hapa. Mjengo tuko mimi na wewe tu.
Hapana, sitaki.
Kama hutaki mimi nitajua jinsi gani ya kufanya uweze kunikubalia. Au unafurahi kule kijijini? Eh? Babangu wao akirudi hapa namwambia kuna ingiza mabwana zako humu ndani.
Simfanyie hivyo.
Sio nikufanyie wewe bora nifanyie hivi.
Ni hivyo bwana.
Wewe mbona unanifanyia hivyo?
Huyu babako mkali.
Ndio mkali ndio unaponifanyia mimi unadhani mimi napenda, unapoingiza mabano zako mimi nakuelewa kinyama hapo mzee mimi naumia.
Basi sawa.
Sawa?
Mimi nikubali.
Sawa, nakubali hapo ndio sasa tutaishi vizuri hapa. Humu ndani tabaki tena sio leo tu, siku zote hapa. Basi tangulia chumbani kwangu sio unafahamu.